Naam, inafahamika wazi kwamba Diamond Platnumz ndo msanii mkubwa hapa Tanzania na ndo msanii ambaye anafanya vizuri katika soko la kimataifa kupitia mziki wa Bongo Flava. Lakini leo nimeweza kusogezea sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka Diamond Platnumz awe ndo msanii pekee katika nyanja ya kutoboa kimataifa. Lakini tufahamu kwamba kuna sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuwa msanii pekee na pia timu yake kuongoza kwa sababu ya unafiki ambao anaufanya. Tunajua kwamba wasanii mbalimbali walikuwa wanafanya vizuri hata kabla ya Diamond Platnumz, lakini baada ya Diamond Platnumz kuja kuna wasanii wengi ambao hawajaweza kuendelea kwa sababu ya Diamond Platnumz kuweza kutumia pesa zake au kuweza kutumia figisu zake ili kuweza kuwabana wasanii mbalimbali ili wasiweze kumpita, na pia hata management yake inafanya hivyo ili iweze kufanya yeye aendelee kuwa juu na baadhi ya wasanii wengine wasiweze kuendelea katika soko la kimataifa. Hii ndio sababu kubwa ya Diamond Platnumz kuwa juu peke yake na pia wengine wasiweze kumpita kwa sababu ya kutumia pesa pamoja na njia mbalimbali ili aweze kuwabana wasanii ambao wapo nyuma yake ili wasiweze kumpita. Tufahamu wazi kwamba kuna wasanii mbalimbali ambao walikuwa katika level zake kipindi na yeye ana hustle, na pia katika level ambazo alianza kutembea kimataifa, basi kuna wasanii mbalimbali ambao alikuwa nao na pia akawaacha kwa sababu ya kufanya figisu ambazo nitaweza kuzitaja hapo baadaye. Lakini nitakutajia kwanza wasanii ambao Diamond Platnumz aliweza kuwafanyia figisu na wasiweze kuendelea zaidi katika soko la kimataifa na pia katika soko la Bongo Flava kuipenyeza katika nchi mbalimbali za magharibi. Msanii wa kwanza ambaye aliweza kufanyiwa figisu na Diamond Platnumz ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika kipindi chake na pia ni msanii ambaye walikuwa na urafiki na Diamond Platnumz, lakini baada ya hapo katika soko la kimataifa Diamond Platnumz aliweza kufanya figisu ambayo iliweza kupelekea Ommy Dimpoz asiweze kupenyeza katika soko la kimataifa, na ndio maana tunaweza kuona sasa hivi Ommy Dimpoz japokuwa anafanya vizuri katika soko lake, lakini ni tofauti na zamani jinsi ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa katika soko la kimataifa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kujua kwamba hii ndio sababu kubwa ya wasanii wengi waweze kushindwa ku maintain jinsi Diamond ambavyo anasogea zaidi katika soko la kimataifa, na sababu kubwa ambayo inafanywa hivyo ni Diamond Platnumz yeye mwenyewe, kwa sababu anakubali kutoa pesa ili wasanii wengine wasiweze kumzidi au wasanii wengine wasiweze kuenda mbele kwa sababu ya kile ambacho yeye anataka kwamba aonekane kwamba yeye ndio Tanzania anaibeba. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuweza kufanya umafia wowote ule ili mradi tu wasanii wengine wasiweze kumpita. Kwa hiyo huyu wa kwanza ni Ommy Dimpoz, aliweza kubaniwa na Diamond Platnumz kutosogea mbele zaidi. Na pia msanii wa pili ni Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye ana mashabiki wengi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ukweli kwamba ukimweka Alikiba na Diamond, msanii ambaye anafanya vizuri katika soko la kimataifa ni Diamond. Hapa tunazungumza, hatuzungumzi kwa ushabiki, tunazungumza kile ambacho kinaonekana kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anafanya vizuri katika soko la kimataifa, lakini ijapokuwa na Alikiba anafanya vizuri katika soko la kimataifa, ukweli unabaki pale pale kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye ana mashabiki wakubwa wengi katika nchi au katika nje ya nchi ya Tanzania. Na hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuonekana kwamba ndio msanii mkubwa katika nchi ya Tanzania kutokana na vile ambavyo ameweza kufanya ushawishi. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea Alikiba kutoweza kupenyeza katika soko la kimataifa ni sababu ya Diamond. Diamond Platnumz ni msanii ambaye hataki wengine waweze kumpita. Kwa hiyo anatumia pesa ili wasanii wengine wasiweze kupenyeza katika soko la kimataifa. Ifahamike wazi kwamba Alikiba aliweza kumpush Diamond Platnumz katika nyimbo yake ya kwanza Kamwambie, lakini katika figisu figisu za Diamond Platnumz aliweza kufanya umafia na kuweza kutoa vesi ya Alikiba. Kwa hiyo aliweza pelekea Alikiba kuweza kupaniki, lakini hata kama aliweza kupaniki, Diamond Platnumz baada ya kuweza kupenyeza katika soko la kimataifa aliweza kuweka uzio wa Alikiba ili asiweze kupenya na abaki katika nchi ya Tanzania ili asiweze kuendelea zaidi katika soko la kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz anaifanya ili wasanii wengine wasiweze kuendelea mbele. Natumaini kila mmoja anamfahamu Rich Mavoko. Huyu Rich Mavoko ni msanii ambaye alikuwa anafanya poa zaidi katika muziki wake hapo zamani, lakini kwa sasa hivi ameweza kufungua Kufungiwa vioo kila kona, na ndo sababu kubwa ambayo inapelekea Rich Mavoko asiweze kuendelea katika soko la kimataifa kwa sababu ya Diamond Platnumz. Baada ya kutoka Wasafi, Rich Mavoko aliweza kubanwa kila kona, haijalishi media, haijalishi sehemu yoyote. Kwa hiyo hali hiyo iliweza kupelekea Rich Mavoko asiweze kupewa airtime. Kwa hiyo hali hiyo ikapelekea Rich Mavoko kuweza kupotea. Hata kama sasa anafanya vizuri, lakini ni tofauti na zamani alivyokuwa anafanya kabla ya kuingia Wasafi. Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao unaweza kufanya unasababisha Diamond Platnumz abaki kuwa juu zaidi. Na sababu nyingine, na msanii mwingine ambaye anapelekewa au msanii mwingine ambaye ameweza kubaniwa nani uchawi au kuweza kubaniwa na Diamond Platnumz ni Harmonize. Harmonize pia ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri katika kipindi cha Wasafi, lakini baada ya kutoka Wasafi iliweza kupelekea kuweza kubaniwa na Diamond Platnumz, na ndio sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea hata ngoma za wasanii wa kimataifa au wasanii wa Nigeria na Sauzi waliweza kupewa pesa ili wasiweze kufanya kolabo na Harmonize. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao unaweza kufanya Diamond Platnumz kubaki juu zaidi. Na sasa hivi wasanii wengi au watu mbalimbali au media nyingi mbalimbali zinadai kwamba Diamond Platnumz anashindanishwa na Marioo. Ukweli unabaki pale pale kwamba Marioo hajafika level hata chembe ya Diamond Platnumz, lakini japokuwa anafanya vizuri, lakini kama akianza kufika katika level za Diamond Platnumz, basi ukweli unabaki pale pale kwamba ataweza kufanyiwa figisu ili asiweze kusogea mbele kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz anapambania. Yeye Diamond Platnumz anatamani hawe yeye peke yake katika swala la kutembeza nchi ya Tanzania au kuonekana kwamba yeye ndiye mkubwa zaidi kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inaweza kupelekea mpaka Diamond Platnumz akawa anafanya hayo mambo, kwa sababu anatamani kwamba yeye aonekane kwamba yeye ndio mkubwa kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kutambua kwamba ni wasanii wangapi ambao wameweza kufanyiwa hujuma na Diamond Platnumz, na ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuwa msanii pekee ambaye anafanya vizuri katika soko la Bongo Flava katika nchi za kimataifa. Na huu ndio ukweli ambao unafahamika kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye ana timu ya management ambayo inafanya vizuri katika soko la kimataifa, na pia hata kwa Bongo Flava anafanya vizuri kwa sababu ya kile ambacho anakifanya ya uuni kuwabania wasanii wengine, anatumia pesa kuweza kuwabania wasanii wengine ili wasiweze kumpita. Kwa hiyo hayo yote ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuonekana kwamba yeye ndio msanii pekee hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali kupitia channel yetu. Lengo la kuonesha hii video ni kuweza kukuonyesha kwamba Diamond Platnumz anafanya baadhi ya vitu ili wengine wasiweze kwenda mbele kwa sababu ya yeye kuonekana kwamba, au yeye anatamani aonekane kwamba yeye ndio mkubwa kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo ndio maana anafanya hivyo ili aweze kuwabania wasanii wengine. Hakikisha unakuwa